Naam, mtazamaji, karibu tena. Mbunge wa Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, Fred Chesebe Kapondi amewahimiza wakazi wa eneo hilo kushiriki zoezi la upanzi wa miti kwa wingi kama njia mojawapo itakayosaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo, hatua anayosema itawaepusha na maafa yanayotokea wakati wa mvua nyingi, haswa wakati wa masika. Mwanahabari wetu Pachi Mamai na maelezo zaidi.
Akizungumza alipozuru eneo la Chesiywo, eneo bunge la Mlima Elgon, ambapo familia moja ilipoteza watoto watatu baada ya kufunikwa na udongo kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa eneo hilo, Kapondi amesema ni jukumu la kila mwananchi kupanda miti kwa wingi na kudokeza kuwa atatoa msaada wa miche 20,000 ya miti kwa wakazi wa eneo hilo ili kupanda.
Tufanye utaratibu kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya juu tumepanda nini? Miti. Niko napeana nyinyi miti siku ya leo na tupande sehemu ya juu hii. Sehemu tatu tugawe hii mara tatu. Si namna hiyo? Yeah. Tuwe na vijana wakitoka hapa waende wasaidie mimi na kusaidia jamii hapa kupanda teg maunyoto, yeah. Na mimi nitawapatia hao pesa ya kupanda sehemu hiyo tegiki, kwa sababu baada ya mwaka moja itakuwa imeshika chini sawa sawa. Mwaka kesho hatutakuwa na madhara tena ya nini? Mimi niko naenda peleka huko miche 20,000 ya wananchi kupanda ya miti, kwa sababu tuzuie ardhi isikatike.
Wakati huo huo, Kapondi amewataka wanasiasa kukoma kutumia janga hilo kujiimarisha kisiasa na badala yake kutumia suala hilo kutoa suluhu la kudumu dhidi ya changamoto la maporomoko ya ardhi ya mara kwa mara eneo hilo la Mlima Elgon.
Kama mjumbe siwezi nikazuia mtu yeyote kuja sehemu hii kuja kusaidia nyinyi msaada. Hii janga yenye imetupata hatukuwa na tamani ikuje, na tunasema shetani ariswe isirudi, kwa sababu isiyo platform ya sisi kutafuta siasa. Wakati mimi nimeambiwa ya kwamba kuna mheshimiwa kutoka Kimilili anakuja hapa, licha ya kwamba hakunipigia simu, eh? Utaratibu yetu ya bunge ni kwamba unajulisha mwenzako. Hakunijulisha, lakini nikasema sana peleka msaada. Yes. Sapeleke watu. Yes. Ameenda kulia. Yes. Ama namna gani? Yes. Mimi ni mwenyeji. Utasemaje? Mtaona wengine wataanza kukuja. Ni kama tumetumia hii janga kama platform ya kufanyia siasa. Siasa aina hiyo mimi nasema ni riswa.
Baadhi ya viongozi wakiongozwa na chifu wa kata ya Cheskaki Morris Wetala wakiwataka wakazi kuhamia maeneo salama ili kuepuka maafa zaidi kuripotiwa.
Wale ambao bado wako katika mwinuko, tunaomba tafadhali, kama kuna jamii mahali, tukastiri hao watu kwa muda mfupi, mvua ipungue ndio warudi.
Ukiangalia hiyo mtaro hiyo vile imeteremka, tulilima mpaka huko.
Vile chief amesema, security starts with ourselves. Wacha tukue waangalifu, tutaki kupoteza tena maisha.
Wananchi tu waangalifu, tuone mahali tunaenda, tunaweza enda kukaa, hiyo mambo ya mvua iishe, alafu ndio turudi pale, si ni kweli? Yeah. Si ati unafukuzwa kwa shamba, lakini wewe toka hapo, mvua ikiisha si utarudi.
Pati Makoha Mamai, Runinga Magharibi, kaunti ya Bungoma.